Zoezi la kukagua timu, kuzikagua timu zote GST pamoja na Bad Nation. Haya, ukaguzi unaendelea, vigezo na masharti vinazingatiwa ili mchezo huu uweze kuanza kuanzia sasa. Ehe, mambo ni mazuri, mambo ni mazuri. Kama bado uko nyumbani huko, bado unaweza ukajongea jongea, nafasi ipo, lakini pia usipate tabu sana. Unaweza kutufuatilia upande wa YouTube channel ya Crown Media, lakini pia unaweza kutufuatilia kwa uzuri kupitia Crown TV. Asante sana. Ukaguzi umefanyika na zoezi la picha linafuata. Tumpatie mic mheshimiwa. Karibu sana mheshimiwa Mwana FA.
Sawa. Habari za usiku mabibi na mabwana. Asalamu alaikum. Natumai nilichowaletea kimewafurahisha, kimefanya hata mfungo wetu umekwenda kwa haraka. Tushamaliza kabisa, muda umekwisha, sasa tunaelekea kwenda kufanya ibada kwa nguvu zote. Kiukweli mimi sina mengi ya kusema, nataka nimkaribishe mgeni rasmi kaka yetu Mwana FA, kwa sababu yeye ndio mhusika wa hili jambo. Yeye hili jambo liko katika wizara yake ya michezo. Lakini vile vile kabla sijamruhusu, namkaribisha mkurugenzi vile vile jamani. Nitamkaribisha mkurugenzi wa Meatu, naye tuko naye hapa. Hili jambo ni zito. Wakati tunaanza, tumeanza kama kwa ajili ya kufurahi aliyofanyia mama, lakini yamekuwa mengi zaidi kwa sababu mama ametutendea kila kitu. Kwa hiyo sisi tunampa kama asante. Lakini vile vile kabla sijawakaribisha hawa, ningependa kusema asanteni sana, asanteni sana kwa kuja. Thanks for coming, coming, coming. Thank you so much. Naomba tujipigie makofi. Hajafa mtu, hajaumia mtu. Tumefanya jambo hili kwa utulivu kupitia Crown Media, imeweza kuwafikia Watanzania wote. Mimi nafurahi sana kwa kweli, lakini vile vile niwashukuru wasanii wenzangu, ma celebrity, makampuni yote yaliyojiunga na sisi katika kufanikisha hii Samia Cup. God bless you, na vile vile Mwenyezi Mungu ajalie apokee funga zetu. Thank you so much. Karibu sana mkurugenzi.
Habarini za jioni mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa Zahara Michuzi, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Meatu, lakini ni mdau mkubwa sana wa michezo, napenda soka na nasapoti vilabu mbalimbali vinavyoendelea vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania Bara, Geita Gold, Tabora United, Stand United nayo inakuja kuleta ushindani katika ligi kuu. Ni kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba michezo hii inaenda kuwa ajira, inaleta tija, inatuleta pamoja, na unavyojua mama anasapoti. Kuna goli la mama nimeliona pale, naamini ushindi huu sasa utakuwa ushindi wa Mama Samia, mitano tena, akifunga tano na mimi nitasema Mheshimiwa Naibu Waziri, wewe ndio mgeni rasmi, karibu tupe neno tuendelee na mchezo mzuri.
Jamani, habari za jioni, habari za usiku, mko freshi? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bana, mimi kwanza sikutegemea kama mtakuwa mmejaa kiasi hiki, na lengo halisi la michezo hii, pamoja na kwamba michezo ni kwa ajili ya afya, ni kwa ajili ya uchumi, ni kwa ajili ya kutengeneza ajira, lengo halisi la michuano hii ilikuwa ni kwa ajili ya afya na kumwambia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan asante kwa yale yote anayoyafanya kwenye sekta ya michezo, lakini mambo mazuri mengi anayoyafanya kwa ajili ya nchi hii. Naona lengo hilo limetimia, tena limetimia kwa 100% bila kufa mtu, bila kuumia mtu, na watu wakifurahia kila mchezo kadri mashindano haya yalivyokuwa yanakwenda mbele. Naona Bongo Flava leo mlifungwa hapa, lakini ni kwa sababu mimi sikucheza. Ningecheza shughuli ingekuwa nyingine.
Lakini niwapongeze sana waandaaji na naamini huu utakuwa mwanzo tu wa mashindano haya ambayo tunategemea yatakuwa yakifanyika kila mwaka katika kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kama ambavyo tumesema, serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan inafanya mambo mengi kwa ajili ya kuunga mkono shughuli za michezo, na ndio maana tunamuita Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan mwana michezo namba moja. Ujenzi wa miundombinu, lakini goli la mama na hali kadhalika, anapotuunga mkono timu zetu zinapokwenda nje, anatoa ndege, anatupa hongera zake, anakutana na sisi, anatusikiliza. Sisi watu wa mpira tunajua mambo mengi makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya katika kipindi hiki cha miaka 4. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa niaba ya wanamichezo wote nchi hii kumshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa vile anavyojitoa na ana haki ya kuitwa mwanamichezo namba moja. Nirudie tena kuwapongeza sana waandaaji wa michezo hii, na naamini itakuwa chachu kwa wadau wengine wenye nafasi, wenye uwezo wa kuandaa mashindano, sio kwa ajili ya kutengeneza ajira tu, lakini hata kwa ajili ya kuweka afya zetu sawa. Kila laheri, na sisi tutakuwa hapa kama serikali kuhakikisha tunaunga mkono juhudi hizo. Ama baada ya kusema hayo, mimi niwatakia kila laheri, na atakayefanya juhudi za kutosha ndo ashinde kwenye mchezo huu wa fainali. Kila laheri, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Makofi uwanja mzima, makofi, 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 makofi. Lete mwali huyo, mwali, mwali huyo, ehe, mwali wa Samia Cup huyo, namuonaje? Yes.
Toa mna draw yako. Nakwambia
Kwamba odi nane zile zinatoa. Chukua hizo odi nane zile. Nayo tayari hapo.
Sawa sawa, utulivu kidogo. Rais wa Crown Media na mwanzilishi wa mashindano haya ana neno kidogo, muda mfupi kuanzia sasa, mchezo unaanza. Karibu.
Jamani, sitaki kupoteza muda sana. La msingi naomba utulivu uwepo. Magoli yatakapopatikana mshangilie, lakini kiustaarabu. Ila vile vile niwakumbushe, VAR iko pale pale, VAR iko pale pale. Huu ni mwezi wa Ramadhani, mwezi wa haki. Tunataka watu waone kama goli ama sio goli. Asanteni sana, enjoy mashindano.
Asante, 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 asante.